Uislamu wao umeishia kwenye midomo, hauko katika nyoyo. Ukiweko kwenye nyoyo utaathiri matendo, lazima matendo utatenda ya haki. Wewe ukiona watu wanakuwa wanafiki kwa sababu nyoyo zao hazijajengeka vizuri katika hali ya imani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibn Adama, ewe mtoto wa Adamu, katika hadithi kudusi Allah anatueleza hivi, idha kana qauluka maliha, yatakapokuwa maneno yako mazuri, wa amaluka kabiha, lakini vitendo vyako vilokuweko ndani ya nyoyo vikaathiri matendo, ukawa unaonyesha yale matendo, lakini maneno yanaonekana mazuri, lakini vitendo vikawa vibaya. Fa anta rasul munafiqina, kwa hakika wewe una kichwa cha unafiki. Watu wana kichwa cha unafiki. Sasa leo tuko wapi? Ina maana harakati za kuweka madrasa kama hizi ni kuondoa unafiki. Leo tunaona ajabu waimbaji wanatoka kwenye madrasa, tunawaambia nyie chezeni Mungu tu. Mtu anasema sa mie nilikuwa kwenye madrasa hodari wa kasida. Wewe hodari wa kasida ungekuwa hivyo wewe? Ukimwona anaimba nyimbo kavaa nguo utafikiri kuku kinyonyoke. Utafikiri kuku kinyonyoke. Kweli? Eti waimbaji wa kike na waimbaji wa kiume watoke kwenye madrasa. Aibu. Tunasema hii tusije tukamuona mtoto yote hapa akachipukia hapa alafu akaja akawa mwimbaji. Wallahi, kwa ufunguzi huu na haya tuliyofanya hapa, tunamwambia Mungu hatumwachia kabisa. Kama ana nia hiyo ajifunze hapa alafu akawe mwimbaji huko. Hakuna. Na sio hapa tu, madrasa yoyote, sehemu yoyote ya taaluma, tusije tukasikia kwamba imetoa mazalisho ya watu waovu. Achunge mtu heshima ya Mwenyezi Mungu, achunge mtu heshima ya ilmu, achunge mtu heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, achunge mtu heshima ya mwalimu wake. Mpaka mwalimu anastahiki kuheshimiwa. Leo itakuwaje mwalimu kwenye madrasa asiheshimiwe? Mtaani mwalimu anasema jamani, kila mwezi nileteni 500 kwa mtoto, imekuwa kelele eti anataka 500, anauza hiyo ilmu. Kuna kitu cha bure? Pepo inauzwa je kwa ilmu? Pepo inauzwa, weka tu. Hapa tunasema walimu alipwe, ndio, wala si vibaya. Mbona wewe hufanyi kama kazi rahisi? Akae mwalimu asomeshe, akale chapati nzuri, ndio, asomeshe, apige machuzi ya kukaanga, ndio. Kuna kuwafanya watu wavivu wavivu. Hii dini ya wasomi na wastaarabu, wale vizuri, watu wavae vizuri, mwalimu alale pazuri, mwalimu apate mke. Mnamwacha mwalimu hana mke mpaka anawapa ujauzito watoto wa chuoni, halafu mnabakia kazi kutuharibia wanetu tu, wala hawana usomeshaji. Na nyie kazi kumharibu mwalimu tu, wala hamna matunzo. Ndio. Na baba anabadilika, sema maisha haya hataki kufanya kazi, kakaa pale asomeshe Qur'ani tu. Sio tunachuma hapa. Sasa amnamweka pale, mwekaji nani kama nyie? Si ndio mdomweka pale kwa ajili ya Allah? Pale yeye kakaa kwa ajili ya Allah, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika hali ya kuwa watu wapewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wanaofanya kazi ya Mungu wapewe.